Ya kutumia OpenSea. OpenSea ni moja kati ya NFT marketplace ambayo utaenda kule utakutana na coin tofauti tofauti, I mean NFTs tofauti tofauti, na kule kule ndipo utanunua NFT zako, utauza NFT zako na kadhalika. Zipo NFTs marketplace nyingi, lakini mimi nitakuelekeza kwa OpenSea ambayo ndio the best, ndio kubwa kuliko nyingine kama ilivyo Binance Exchange. Kwamba ni exchange kubwa kuliko exchange nyingine. Kwa hiyo mimi nitakuelekeza kwa OpenSea. OpenSea unaweza kaenda Google ukasearch OpenSea.io ukaenda moja kwa moja kupitia website, au unaweza kwenda Play Store ukadownload application ya OpenSea kama hii hapa unayoiona hapa. Mimi nisha download, kwa hiyo utaingia hapa kama mimi ambavyo nimeingia. Hii ni NFT marketplace, sehemu ambapo unaweza ukanunua ukauza NFTs mbalimbali. Application yetu ndio hii hapa, kama jinsi ambavyo unaona imefunguka. Utakutana na interface itaonekana hivi. Utakutana hivi hapa, utaona trending, hizi ni trending ya top 10 ni trending NFTs ambazo hizi ni NFTs ambazo ziko ni trending. Ni kama tu ukiingia kule kwenye Gecko utaona kuna coin ambazo ziko ni trending na kadhalika. Umeona hizo ni NFTs. Sasa tutaenda hapa huku chini huku chini huku ndio kuna option mbalimbali ambazo tutazitumia hapa kwenye hii video. Ngoja niishie hapa ili tuendelee moja kwa moja hapa. Sitaki video iwe ndefu sana, sitaki video iwe ndefu sana. Okay, naomba tuendelee baada ya kuangalia tulipoishia hapo. Kwa ukifika hapa utaona hizi zote ni listi za NFTs, zipo nyingi sana. Unavyo scroll down huku na huku zinapangwa kulingana na thamani yake. Kwa mfano kama hii hapa ndio ya kwanza na thamani ya Ethereum 3995, imeongezeka kwa asilimia 370. Bored Ape Yacht Club ni ya pili, ina thamani ya 1885 Ethereum katika Ethereum. Kwa utakuja kuangalia Ethereum moja ni sawa na dola ngapi kwa sasa hivi. Kwa that is, kwa hapa zinapangwa kulingana na thamani price na kulingana na hii volume last hizi trending volume hours. Kwa utakuja kuona last 24 hours volume hapo hivyo. Kwa huku hatunaga vya market cap. Sasa in case unataka kuiangalia hii Mutant Ape Yacht Club hii ambayo ni ya kwanza, utaibonyeza kama nilivyokubonyeza, I mean nilivyobonyeza, na watakuleta hapa. Sasa hapa utakutana na maelekezo, yaani ukishabonyeza NFT ambayo unaitaka click pale, hii ni Mutant Ape Yacht Club, utakuja kuona hapa na by Yuga Labs, hawa inakuwa ndo ma developers, I don't know. Sasa hapa utakutana na hichi kitu amekuandikia items 19,000 items. Kwa mfano niliwaambia kama NFT yangu mimi ni nyumba NFT au NFT yangu ni nyumba, naweza kuwa labda na nyumba 20. Kwa hiyo nitakuwa na jina lolote, lakini ndani yake nitakuwa na collection, yani collections au items nizo hizo nyumba, labda idadi ya nyumba ambazo nilizonazo kama NFT labda ni nyumba 10. Nitakuwa na kwa mfano kama hapa tuseme labda Mutant Ape Yacht Club ni nyumba hizi 19,000 items ndio hizo nyumba 10. Kwa kila nyumba inakuwa na thamani yake kulingana na ubora wake. Kwa hii ni jina la club au NFT. Hizi ni items ambazo zinapatikana kwenye hii na ni different NFTs items ambazo zinapatikana kwenye hii Mutant Ape Yacht Club. Kwa sio ka kitu ka nani kamoja ka item kamoja, ni zaidi ya 19,000. Ukiangalia hapa wana created August 2021. Hii NFT ilikuwa created 2021, mwaka jana. Ukienda hapa kwenye hii asilimia 2.5 tunasema ni creator earnings. Hizi ndio zile royalties asilimia ambazo wanakuwa wanapata creator wa hizi NFTs wa NFTs kila muamala unapofanyika, ni kila hii NFT inapouzwa na watu wengine waliokuwa wamenunua hii. Ukija hapa utakuja kuona chain ni Ethereum. Hii ni blockchain ambayo hii imetengenezwa. Haya, maelezo mengine ni haya hapa, kwa utaangalia utasoma huku hamna hakunaga white paper. Kwa utaingia tu kwenye website ya coin husika, utaenda hapo kwenye NFT marketplace utakutana na haya maelezo, lakini kwa maelezo deep utaenda kwenye website ya nani husika. Website utaipata wapi? Hapa hapa kwenye NFT marketplace. Ukienda hapa utakuja kuona total volume. Tunaendelea na tulipoishia kwenye video iliyopita. Tuliishia hapa. Kwa hapa pia utaona kuna total volume. Hii total volume ni utakuja kuona ni Ethereum na 800,000 na 96,000 kama sijakosea. Kwa hii ni kiasi cha miamala ambayo au pesa ambayo imeshapita hapa kwenye hii NFTs ya Mutant Ape Yacht Club. Kwa utakuja kuona, kumbuka hapa sio dola kadhaa za Ethereum, ni Ethereum kadhaa. Kwa kwenye hii Ethereum 896K utaangalia Ethereum moja ni sawasawa na price na dola ngapi kwa sasa hivi. Floor price ni hela ambayo sasa ni kiasi cha hela au fund ambayo utakitumia wewe kununua hii NFT. Kwa kuja kuona ili upate hii NFT au item yoyote kwenye hii NFT hii club uwe na Ethereum tisa kuanzia 9.72 ndio utaweza kununua hii Mutant Ape Yacht Club. Hizi nyingine ni best offer, so vitu vya muhimu sana. Asilimia 58 zaidi ya owners, unique owners 58, yani wenye hizi items ambazo ziko humu au hizi collection, kuna zaidi ya wamiliki yao hapa 58 unique owners. Sasa tukishuka chini utakuja kuona hapa kuna items, utakuja kuona hapa kuna items, pia kuna activity. Items ni hapa, iko hapa items ndio hizi hapa. Kumbuka pale niliwaambia kuna zaidi ya 19,000 items kwenye hii Mutant Ape Yacht Club ambazo ndio hizi hapa, utakuja kuona ndio hizi hapa item ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na nyingine nyingi. Kwa utakuja kuona hii hapa buy now hapa. Ukija hii hapa price yake ni Ethereum 9.72 ambayo ndio ile floor price. Hii hapa ni Ethereum 9.75. Umeona zinavyotofautiana? Kila moja anajitegemea. Hizi ni collection tofauti tofauti kwa kati ya zile 19K ndio hizi hapa. Hii hapa kwa hiyo zinatofautishwa na namba hii, namba hii, hii namba hii na price yake hii hapa, price yake hii hapa. Kwa ni tofauti tofauti. Sasa kwa mfano unataka labda kuinunua sasa hii, utajua utatakiwa kuwa na Ethereum 9.72. Utabonyeza hivi, ukishaibonyeza hiyo item utakuja hapa. Umeona, ili uinunue. Umeona hapa, utakuja hapa utakuja hapa. Anyway, kwenye video hii niishie hapa ili nianzie hapa ili sijikate. Kwa nini nafanya video fupi? Kuepuka kwa sababu inakuwa sijazicompress. Kwa hiyo ili zisikatike njiani, ngoja nizikate mimi mwenyewe hapa. Sasa ukishaingia NFT, I mean kwenye hii NFT marketplace ambayo ni OpenSea, huku chini sawa, hapa napozungushia kuna hichi kidude cha kwanza kulia. Ukibonyeza hii ni sehemu ya kuconnect wallet kwa wale ambao wanakuwa sasa wanapokuwa wanataka labda wale wanapokuwa wanapotengeneza wanaokuwa wanatengeneza NFT zao katika kuupload watahitajika connect wallet na ili soko na kadhalika. Na hapa chini kuna option nyingine. Sasa hapo sio issue sana kwa wewe ambaye unataka kufanya analysis. Kuna hichi kidude cha pili, nikikibonyeza hivi utaona hapa kuna active, kuna past. Active ni current NFTs, past ni NFTs ambazo zilikuwepo tu muda kama wewe unaona hapa. Lakini pia tukiachana na hapo kuna hapa chini hapa pazungushia, hichi ni kidude cha kusearch coin, I mean NFT unayoitaka, kama ni CryptoPunk, kama ni Bored Ape Yacht Club, ni wewe sasa NFT ambayo unaitaka utasearch NFT unayoitaka. Sasa hapa inabidi wewe tayari unazijua, lakini tukienda hapa kwenye hii hapa ndipo pa muhimu zaidi. Ukibonyeza hapa utaona listi ya NFTs zote. Utaona hapa kuna all categories, kuna all chain. Hapa kwenye all chain ni ukibonyeza hapa kama hapa kwenye all chain utakuja kuona hapa kuna hizi blockchain mbalimbali, kwamba ukibonyeza kwenye Arbitrum utaona NFT zote ambazo ziko under Arbitrum blockchain, Avalanche blockchain. Ukibonyeza kwenye BNB, ukibonyeza kwenye Ethereum vivyo hivyo. Kwa that is. Lakini ukienda kwenye all category wanakuletea zote kwa ukubwa wake. Sasa hapa utakuja kuona kwa mfano kama ya kwanza ni hii inaitwa Mutant Apple Yacht Club. Hii ndio NFT ya kwanza. Hapa zinapangwa kulingana na thamani yake na ile volume trading hour, 24 volume trading hour. Ndio maana unaona hii hapa ya kwanza Mutant ina thamani ya Ethereum 4,000. Na hapa thamani yake haipimwi katika dola, eti Ethereum labda dola ngapi? Ni Ethereum 4,000. Sasa utaangalia Ethereum moja ni sawa na dola ngapi kwa sasa hivi. Na leo imepanda thamani kwa asilimia 377 kama jinsi ambavyo unaona hapa. Ni kama kule kwenye coin nilivyokuwa naelekeza, hakuna tofauti sana. Ila tofauti hizi ni NFTs, hizi ni nani. Thamani haionyeshi katika dola, inaonyesha katika Ethereum. Kwa hiyo utakuta Mutant ni Ethereum 4,500. Utaweza kuona ilivyo na thamani kubwa. Ya pili ni Bored Ape Yacht Club, ya tatu Azuki na nyinginezo nyingi. Kwa hapo wamezimix. Ukitaka kuangalia zilizopo kwenye BNB unaenda kwenye all chain. Umeona? Kwa hiyo kwenye video hii ngoja niishie hapa alafu tuendelee kidogo. Okay. Nilikuwa nimeishia hapa. Kwa hiyo utakuja kuona kwa mfano unataka kuinunua item hii, utabonyeza hii. Hii ndio NFT yako ambayo unainunua. Kwa hiyo utakuja kuona hapa chini ukishuka, utakuja kuona details zake, favorite owners mmoja mpaka sasa hivi, edition imeshanunuliwa na mtu mmoja. Current price kwa hiyo utainunua kwa Ethereum 9.72. Sasa ili uweze kununua hii, kumbuka unatakiwa na wallet yako ambayo utaiconnect na hii NFT marketplace, ambayo wallet yako ndio itakuwa na fund Ethereum ambazo utazitumia kununua. Kwa hiyo kama mimi nikibonyeza connect wallet, nitabonyeza connect wallet kama hivi tena. Nikishabonyeza hivi connect wallet, inakuja moja kwa moja nini? Inakuja moja kwa moja Trust Wallet. Inategemea na wallet ambayo unataka kuitumia pia, kama ni MetaMask, kama ni nini hivyo, umeona. Haya, baada ya hapo ili ninunue lazima ni connect, nita connect. Wataandika please wait while redirecting. Hapa umeona tayari kwa hapa wameandikia ni authenticate buy, uta authenticate your buy, authenticate to buy, then ngoja niweke password zangu hapa, kama ambavyo unaona signature, umeona sub process signature request. Kwa hapa chini utasoma maelezo, then mwisho wa siku utasign hapa chini pameandikwa sign, utabonyeza sign. Kumbuka hapo tayari unatakiwa na Ethereum kwenye Ethereum na hata na za makato na ambazo unatakiwa kununua. Kama ni BNB Smart Chain, hiyo NFT iko kwenye BNB Smart Chain, lazima uwe na BNB kama sehemu ya makato na kile kiasi ambacho unatakiwa kuna ni hii. Haya, hapa wameandikia purchase, confirm purchase, nita confirm. Sasa nikisha confirm, umeona huku juu ameniandikia sina nini, sina enough fund. Kwa sina Ethereum za kununulia hiyo. Kumbuka natakiwa na Ethereum 9.72. Kwa ningekuwa nayo ningekuwa nishamaliza tayari, ningepokea nini token yangu huko kwenye wallet yangu. Kwa itakapopanda thamani nitauza. Kwa hiyo tayari nakuwa nimemiliki. Kwa utatumia ukitaka token yoyote kuangalia kama nilivyokuelekeza hapo, utafuata maelekezo hayo. That is.